Bwana Yesu asifiwe, watoto wa Mungu, wana wa Mungu, familia ya Mungu. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Naitwa Mchungaji Daudi Maira Magolima kutoka kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, Jimbo la Kisota. Kama ilivyo kawaida, tuna kipindi chetu kinachosema Amka na Bwana au Anza na Bwana. Na bado ninaendelea kuzungumza na wewe, kusema na wewe juu ya ujumbe ambao Yesu aliongea pale msalabani, au sentensi 7 ambazo Yesu alitamka pale msalabani, au maneno 7 yaliyozoeleka kwenye maisha yetu aliyoyaongea pale msalabani kabla hajakata roho. Leo niko kwenye neno la 7 ambalo Yesu aliliongea. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi kilichopita nimeongea na wewe jinsi Yesu alivyosema imekwisha. Na alikuwa anamaanisha nini? Anamaanisha jinsi alivyoikamilisha kazi ya Mungu aliyomtuma kuja kuifanya hapa duniani. Alivyoifanya kwa mapenzi ya Mungu, akufanya kwa mapenzi yake. Na sisi tunajifunza kwamba tuliopata wito wa kuitwa, tulio na huduma ya aina yoyote ndani ya kanisa na nje ya kanisa, ya kupasa kufanya huduma ulioitiwa na Mungu kwa mapenzi ya Mungu, sio kwa mapenzi yako wala kwa mapenzi yangu. Unapofanya kwa mapenzi yako unamkosea Mungu. Kwa Yesu anatufundisha kwamba kazi aliyotumwa na Mungu ameikamilisha, ameitimiliza, si kwa mapenzi yake, ni kwa mapenzi ya Mungu. Ndugu wapendwa, Yesu alipomaliza kusema neno la 6 kwamba imekwisha, tunaona Yesu anaongea neno la 7. Na neno la 7 linasema hivi: Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Sasa nilikuwa najiuliza mahali hapa, nilikuwa na tafakari kwa kina, kwa undani. Kwa nini Yesu anasema Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu? Na kwa nini Yesu anaweka roho yake mikononi mwa Bwana? Ni kwa nini hakuweka mwili wake mikononi mwa Bwana, lakini anaiweka roho yake mikononi mwa Mungu? Hapa ndipo Yesu anapotufundisha kwamba kwenye maisha ya kiroho Yesu alikuwa vizuri, alikuwa salama, alikuwa hana shida. Kwa uliokuwa unataabika na kuteseka na kudhalilika na kutukanwa na kunyanyaswa, ulikuwa ni mwili tu wa Yesu. Na kama tunavyojua, mwili una kikomo chake, una mipaka yake, una mwisho wake. Hata Yesu asingesurubishwa pale msalabani, angekufa kama mwanadamu. Kwa hiyo tunaona Yesu anaacha kukabidhi mwili wake mbele ya Mungu, kwa sababu Yesu alijua mwili unarudi mavumbini, mwili unakufa, unatoweka, lakini roho haitatoweka. Yesu kama mwanadamu ambaye amefanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, kwa haki, aliyekamilisha ile huduma ambayo Mungu alimpa kuja kuifanya, Yesu anajihakikishia ameifanya vizuri. Hakuifanya kwa mapenzi yake, ameifanya kwa mapenzi ya Mungu. Anaona sasa ni wakati wa kukabidhi roho yake mbele ya Mungu, ili isije ikashambuliwe na adui shetani, isije ikapigwe na adui shetani.
Anakabidhi roho yake sehemu yenye ulinzi, sehemu ambako kuna usalama, sehemu ambako kuna jeshi kubwa linalolinda watakatifu, linalolinda wenye haki, linalolinda walio wema, linalolinda walio waaminifu. Kwa hiyo Yesu kabla hajakata roho anakabidhi roho yake mbele ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ili iweze kulindwa. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Kumbe roho za watakatifu, za wana wa Mungu, za watoto wa Mungu, walio wema, walio wenye haki, walio waaminifu, wenye huruma, roho zao zinalindwa. Ndugu mpendwa, nikusii, nikuombe wewe na mimi tujitahidi tuwe kama Yesu Kristo alivyokufa chini ya mamlaka ya Mungu. Alipokufa chini ya uwezo wa Mungu, alikabidhi roho yake mbele ya Mungu ili isipate kushambuliwa na adui shetani, isipate kushambuliwa na jeshi la uovu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo Yesu anatuonyesha uhakika wa kujiweka chini ya uangalizi wa Mungu, kujiweka chini ya utawala wa Mungu, kujiweka chini ya ufalme wa Mungu, kujiweka chini ya mamlaka ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi wakati mwingine tunajisahau, hatujielewa, hatujitambui, hatujijui kwamba yatupasa roho yako, roho yangu, kila wakati, kila sekunde kuikabidhi mbele za Mungu. Wakati mwingine tunakabidhi miili yetu mbele za Mungu. Ndugu wapendwa, miili yetu inachoka, inafika kwenye kikomo, inafika kwenye mwisho, ina mipaka. Ni lazima isambaratike, ni lazima itoweke, ni lazima ife, lakini roho haitakufa. Ukitenda mabaya itahukumiwa. Ukitenda mema itaishi milele katika sehemu nzuri, itakaa sehemu ya wenye haki, sehemu ya watu watakatifu, sehemu inayoitwa paradiso, ambako makerubi na maserubi wanalinda sehemu patakatifu, kwenye ile bustani ya Edeni ambako kulikuwa na mwanadamu wa kwanza Adamu na Hawa waliokuwa ni wenye haki, wakamilifu, watakatifu, mahali ambapo kulikuwa hakuna uovu, hakuna magonjwa, hakuna adha, hakuna shida, hakuna mahangaiko, hakuna changamoto za aina mbalimbali. Kwa Yesu anakabidhi roho yake sehemu salama, sehemu yenye ulinzi, sehemu yenye amani, yenye furaha, ambako shetani hawezi kupaingilia, hawezi kufika. Ndugu wapendwa, wana wa Mungu, watoto wa Mungu, unakabidhi nini kwa Mungu? Watu wengi, hata mimi nikiwa ni mmojawapo kwenye maisha yangu, kabla sijasoma kwa kina sehemu hii, nilikuwa napenda sana kujikabidhi mbele za Mungu kimwili, sio kiroho. Lakini Yesu alikabidhi roho yake. Unakabidhi roho yako kwa Mungu? Maana roho ni kitu cha muhimu sana. Unakabidhi roho yako kwa Mungu, ndugu mpendwa, kupitia fundisho hili. Unakabidhi roho yako kwa Mungu kila wakati, kila sekunde, au unakabidhi kwa Mungu ili hekalu, huu mwili ambao ni udongo tu, hauna thamani. Wakati wowote uwe unaumwa usiwe unaumwa, ukifika kwenye siku ambazo Mungu amekupangia kuishi, unamomonyoka, unakuwa kama mvua ikinyesha, udongo hata kama uko pale umeutengeneza, unaona unatawanyika. Ndivyo na sisi tunavyotawanyika. Nikuombee ndugu mpendwa, mwana wa Mungu, mtoto wa Mungu, katika hili neno uwe na ufahamu na utambuzi na uelewa wa kukabidhi roho yako kwa Mungu.
Katika kipindi hiki ambacho unafanya kazi ya Mungu, unakutana na changamoto za aina mbalimbali, unakutana na mapito ya aina mbalimbali. Hakikisha kabidhi roho yako kwa Mungu ili ipate kulindwa, ipate kuwa na usalama. Yesu aliikabidhi kwa Mungu kwa sababu alijua kwa Mungu ndiko kuna ulinzi na usalama. Amani ya Mungu na kuachia, na amani ya Mungu iwe kwako, ikakufunike, ikakulinde, ikakufanya uwe na utulivu katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Naomba na kushukuru. Amen.